Mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa.
Yaani watu wakakae kule nje, mtu asikae kwenye milango. Viti vipo vya kutosha.
Leo ni shangwe, turuke pamoja kipenzi changu, nikupeleke kwa baba Palo, tukathibitishe upendo wetu. Turuke pamoja kipenzi changu, nikupeleke kwa baba Palo.
Bwana awe nanyi.
Na
Hapa kushuhudia ndoa ya ndugu yetu Boniface na Sophia. Tuwape pongezi kubwa kwanza, tushangilie. Wanaume wanaogopa kufunga ndoa, inawezekana wanadanganyana au kamojawapo hapo ni katapeli. Boniface na Sophia wameonyesha kati yao hakuna tapeli. Twende tukaonyeshe kwamba sisi sio matapeli wa mapenzi. Matapeli wa mapenzi wanaogopa kufunga ndoa. Na wapo ambao wanasema kwamba mtu akiamua kufunga ndoa umeamua jambo gumu. Si kweli. Wanadamu tunaishi kwenye kambi mbili kubwa, kambi ya shetani na kambi ya Mungu. Ukiwa kwenye kambi ya Mungu, kutenda jema hutaogopa, na ndoa ni kitu chema. Ukiwa kwenye kambi ya shetani, kutenda jema utaogopa, lazima ufanye maovu. Kwa hiyo kuamua kufunga ndoa sio jambo gumu kama upo kwenye kambi ya Mungu. Ukiwa kwenye kambi ya shetani hautasubutu kuja kufunga ndoa hapa. Kwa hiyo kama wanakwaya walivyoimba, maamuzi yenu ni mema na mnataka kibali mbele ya Mungu, mnataka baraka za Mungu mwenyewe, mnataka kuthibitisha upendo wenu hadharani. Na kwa wale ambao tunaogopa tukajitafakari. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Taka uwepo umoja kati ya mume na mke. Uwaunganishe hawa watumishi wako kwa kiungo kimoja cha upendo, ambao wataunganishwa kwa agano la ndoa. Wewe umewapa kupendana, uwape pia kuwa mashahidi wa mapendano hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyu mtu awe peke yake, wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu. Adamu aliyefanana naye. Katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili. Neno la Bwana.
Mungu akaongoza
Ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?" Akajibu akawaambia, "Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe."
Ndugu zangu, kama ambavyo Baba Paroko ametoa katika utangulizi wake, jukumu tunalofanya leo ni jukumu la msingi la kila Mkristo, na hivi tunapata nafasi ya kutafakari namna ambavyo tunaishi na Kristo. Kusanyiko hili leo hapa ni kwa furaha kubwa ya kushuhudia agano takatifu la ndoa kati ya Sophia na Boniface Lihembe. Hii sio tu sherehe ya kijamii, bali ni tendo la kiimani, tendo linalounganisha mioyo miwili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndoa ni wito na ni sakramenti na ni njia ya utakatifu, na hivi ni muhimu kwa kila Mkristo kufanya tafakari juu ya ndoa. Katika mafundisho ya kanisa, ndoa huakisi upendo wa Kristo kwa kanisa lake. Mtume Paulo anatukumbusha kwamba enyi wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Hivyo upendo wenu, mwanangu Sophia na Boniface, uwe upendo wa kujitoa, upendo unaojenga na sio unaovunja. Leo tuzungumze juu ya nguzo za ndoa mliotaka ninyi wenyewe kwa hiari yenu. Nguzo hizo tuziweke kama mwongozo wa safari yenu katika ndoa yenu, ambao ninyi mnafunga na sisi ni mashahidi. Wanangu wapendwa, ndoa ni msamaha. Ndio nguzo ya kwanza ya ndoa yoyote ni msamaha. Hakuna upendo wa kweli bila msamaha. Mwokozi wetu Yesu Kristo anasema, msamehe 7 mara 70. Ndoa yenu ni msamaha, wala sio bla bla. Kwa nini? Ni kwa sababu msamaha utawaweka huru ninyi wawili. Katika ndoa zinatokea tofauti na pengine mmeshaziona, mabishano na pengine mmeshabishana, Na majeraha ya maneno, na pengine mmeshafanya. Lakini mwanandoa mwenye hekima husahau makosa na kuchagua kuponya badala ya kuhukumu. Mtakatifu Yohane Chrysostom aliwahi kusema, ndoa yenye nguvu hujengwa juu ya msamaha wa mara kwa mara. Ndugu zangu, tunapowahubiria hawa wanetu leo, na ninyi ambao mmeshaingia kwenye maisha ya ndoa, na ninyi ambao mna wasiwasi, na kwa kuwa msamaha ni sehemu ya maisha yetu sisi wanadamu, na hivi huwezi ukaikimbia ndoa. Wanangu Sofia na Boniface, msamaha uwe ni funguo na funguo ya amani yenu kila siku. Pasipo msamaha, ndoa yenu itakuwa ndoana. Na ndio maana wanandoa fulani walimuuliza padre, kile cheti ulichotupatia siku ile kilikuwa ni cheti cha ndoa au cheti cha ngumi? Kwa sababu walikosa msamaha. Na kwa kuwa walikosa msamaha, wanandoa hawa walimuuliza padri kama alitoa dhamana ya cheti cha ngumi kwa mume wake. Mwanangu Boniface, utapokea cheti cha ndoa wala sio cha ngumi. Pili, ndoa ni kuvumiliana. Tunaposema kuvumiliana, mwanadamu huyu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu ndiye kiumbe aliyechanganyikiwa na ambaye haeleweki katika dunia hii. Na ndio maana hata serikali inakuwa na bunduki, inakuwa na vituo vya polisi ili kumzuia mwanadamu huyu aliyechanganyikiwa. Wewe hapa tunaukabidhi upendo wa Kristo, hatukabidhi bunduki ya kulindana kwenye maisha yenu. Kwa hiyo lazima mkasameheane, ni lazima mkavumiliane. Kuvumiliana sio kuelewana wala sio kuelemewa, bali ni kukubali kutembea pamoja katika tofauti zenu. Ninyi mna tofauti zenu. Kila mmoja wenu atabeba msalaba wa tofauti ya mwenzake. Huo ndio upendo wa kweli. Hiyo ndio ndoa ya kweli. Maandiko yanasema upendo huvumilia yote. Upendo haubagui. Ndugu zangu, upendo haubagui kipi kivumiliwe na kipi kisivumiliwe, lakini upendo unavumilia yote. Mtakatifu Agustino siku moja ameongeza akasema, mvumiliane kwa upendo, kwa kuwa tabia zenu ni tofauti, lakini lengo lenu ni moja. Tofauti ya tabia zenu, lakini lengo lenu ni moja, na hivyo mkavumiliane kwa upendo, mkapendane. Na ninyi ambao mmeshaoa wengine, mpendane, na si kwa sababu unampenda kwa kuwa anakupikia chakula, kwa kuwa anakupa company kwenye nyumba. Hapana, unampenda kwa sababu malengo yenu ni mamoja. Mnapojifunza kuvumilia, mnaijenga ndoa yenu juu ya mwamba na sio mchanga. Wako watu ambao hata leo wanasema wanafunga ndoa, tutaona. Mwende mkawaonyeshe kwamba nafasi ya shetani haipo. Ndugu zangu, ndoa sio tukio dogo. Ndoa ni kushangilia kwa pamoja. Ndoa ni sehemu ya furaha, ni kushangilia mafanikio ya mwenzako, kuombeana mema na kumshangilia hata katika mambo madogo. Wako watu humu ndani tangu ameolewa hajawahi mwambia mume wake I love you. Lakini tukichukua simu bahati mbaya tukaona anawaambia walio mbali I love you, I miss you. Unamdanganya nani? Wanangu wapendwa, Biblia inatukumbusha kwamba furahini pamoja na wale wanaofurahi. Wa kwanza katika familia yako sasa ni mke wako, na wewe wa kwanza katika familia yako sasa ni mume wako. Sio Sema ndoa alifunga baba yako hapa. Mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, na mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, wataunganika hawa watakuwa ni mwili mmoja. Sasa ya kusema nimeamkia kwa mama kwa sababu alinifinya, nani kakwambia? Ni muhimu sana kila hatua ya maisha yenu iwe ni shangwe. Shangwe inayotoka moyoni, shangwe inayompongeza mwenzako badala ya kumhuzunisha. Wako wanaume hapa, mwanamke tangia atoke saluni hajawahi kumwambia mke wangu umependeza. Watamwambia wengine, kwa sababu utimizi wajibu wako, watakusaidia kumwambia amependeza. Mke wako anakuomba hela, anaenda saluni, akirudi mwambie mbona kama vile nimekupotea potea hivi, tumepoteana. Sasa wewe umenuna, unafikiri unalinda amani? Acha mambo haya. Paroko kaniambia kuna muda leo, kwa hiyo naenda kwa utaratibu kabisa. Mwenye wivu ajinyonge, maana peji ziko nne. Yaani peji ziko nne, ndio kwanza niko ya pili. Nguzo ya nne, uaminifu katika shida na raha. Wako watu ndani wameacha waume zao, wameacha wake zao kwa sababu ya shida. Lakini muda si muda hapa si punde mtaniambia katika shida na raha. Sasa unapokimbia unakuwa unaigiza na mimi hapa. Ahadi yenu ya leo ni ahadi ya uaminifu katika afya na ugonjwa, katika utajiri na umasikini, katika furaha na huzuni. Ndio ahadi yenu mtakayoifanya. Ziko familia zimeharibika kwa sababu ya kukosa pesa. Wanaume ukiambiwa wewe ndio msingi wa familia, alafu kila ukirudi unapiga miayo tu, hatutakuelewa. Ni lazima ufanye mipango ya kuifanya familia iwe na msingi. Sisi tunapokuwa zamani ile, ulikuwa mwanaume ukionyesha uelekeo wa kuoa kwetu, unakuja kukaa na sisi mwezi ili tujue wewe mwanaume unaweza ukalima na mwanamke akala kweli, au ndio mtakuwa mnarudi nyumbani kila siku ikifika Christmas, oh, kwa kawaida tunafanya Christmas nyumbani. Uongo, hauna chochote, unaenda kwa baba. Mpaka baadaye wazazi wanaanza kuuliza unaondoka lini? Maana unaleta hasara tu. Kwa ahadi hii mnayoifanya leo ninyi wenyewe kwa hiari yenu, Bwana amekuwa shahidi kati yenu, kati yako na mke wa jamaa na mke wa ujana wako. Mungu ndio shahidi. Hivyo ahadi mtakayoweka leo inasikika mbinguni, sio sisi wenye dhambi pengine ambao watu hawatuheshimu, lakini mbingu ndio inayosikia. Basi kuweni wenye imani na moyo thabiti kwa Mungu. Kuanzia leo Boniface, hauna sababu ya kusema mimi nimesema. Hauna. Wala mwanangu Sofia, leo huwezi ukaja pale ukasema Father God, mimi nina shida. Sisi tuna shida. Sisi tawale na sio mimi na wewe. Thamani ya ndoa inapatikana pale ubinafsi unapokufa. Mwanzo 2 aya 24 inasema watakuwa mwili mmoja. Sasa ukija kwangu ukasema mimi nina shida, nitakuuliza mwili mwingine umeuacha wapi? Kaulete. Hata Yesu anapotaja ndoa anasisitiza kuwa hakuna atakaye watenganisha kama wamekuwa kitu kimoja. Mtakatifu Thomas wa Aquino aliandika, ndoa ni umoja wa nia moja, si miili miwili. Ndoa ni umoja wa nia moja, wala sio miili miwili. Leo anzeni safari ya kuongea lugha ya sisi. Sisi tumefanya uamuzi, sisi tumepanga, sisi tutaomba, sisi tutaweka familia yetu mbele ya Mungu. Hiyo ndio lugha ya mwenye ndoa. Na ninyi ambao mlishafunga ndoa, ukiona unatumia tumia mimi, wewe ndoa haijakolea.
Kufanya ahadi hapa, rudia kwa sauti kubwa ili ikakolea. Nguzo ya sita, upendo sio kuviziana. Kwako humu ndani watu ambao hela ameomba kwako, anaenda kusuka na wewe unajifanya unaenda kucheza pulu hapo wanaposuka. Huku ni kuviziana, kwamba kwa kuwa anaenda kusuka na mimi ngoja niende kusuka jirani pale, na wewe naenda kwenye vikoba. Sasa mpaka wanaume tunakuwa wambea, kwa sababu mama kaenda kwenye vikoba na wewe na sisi tuanzishe kikoba cha jirani hapo. Ni kuviziana. Mwachie nafasi. Na mimi kila siku wanatoa mfano huu. Mwanangu Boniface, hata ulipomwoa binti yangu, huyu hakuwa wa kwanza. Wako wale ambao ulikuwa unawapenda zamani, hata hawajui kama umemuoa Sofia. Hata wewe uliompenda Sofia hukuwa wa kwanza. Kwa hiyo utaratibu wa kwanza kuviziana kwenye simu ni ujinga. Kwa sababu mimi alinikuta. Unajua mimi sio wote wanajua mipango. Nilikuwa sehemu moja nimesoma naye. Alikuja akaniwao akaniita baby, mi padre. Alikuwa hajui. Na mimi sikufanya hamaki kwa sababu ni vitu vya kawaida, kwani mimi siwezi kuitwa baby. Acheni wivu. Kwa hiyo unaona katika mazingira hayo ambayo hakujua mimi na mimi nimejipiga zangu jeans na t-shirt, alafu tuko nje ya nchi. Sawa, baby za miaka mingi. Sasa tumesema rudia tena. Kwa hakujua. Kwa hiyo hata ninyi wanandoa msiviziane. Wako watakao muandikia message Sofia wakamuita baby. Wako watakao kuandikia message wewe Boni wakakuita, asichanganyikiwe, kuku wa kwako manati ya nini? Unahangaika nini? Mambo ya kwanza si mapigo ya mbio yanaenda moyo. For what? Unahangaika na nini? Simu imepiga ya mume wako. Sofia, chukua simu, pelekee mwenye simu. Ile simu namba imeandikwa Boni Lihembe, haijaandikwa Sofia. Wewe unang'ang'ania, mimi ndo mke wake. Sisi hatujui kama wewe ndo mke wa Boni. Dunia sasa watu wanafanya biashara. Wako watu ambao watampigia Boni kwa sauti za kubana pua, wanataka biashara zao ziende. Wewe umechanganyikiwa, mimi mapigo ya mbio yanaenda moyo wapi? Tulia. Unajihangaisha nini? Kwa hiyo ndugu zanguni, hata sisi ambao ni mashahidi wa ndoa hii, penda halafu fanya upendavyo, kwa kuwa upendo wa kweli hauwezi kuelekeza kufanya mabaya. Na hivyo basi, penda halafu fanya upendavyo. Maamuzi sahihi katika safari yenu ya ndoa ni msingi wa ndoa yenu. Maamuzi unapoyafanya, mnafanya sasa pamoja, na baadaye yataamua afya ya ndoa yenu. Yakobo anasema kama mtu akipungukiwa na hekima na aombe. Ndoa inahitaji maombi, ndugu zangu. Sasa kama mlikuwa mnasali masaa mawili, sasa lazima yawe masaa manne. Paroko amesema pale, katika ulimwengu unaovutana, ulimwengu wa shetani na ulimwengu wa Mungu, nguvu zinakuwa za changamoto nyingi. Sasa ambapo mmemgeukia Mungu, matatizo yataongezeka. Ombeni. Wazazi wa kanisa wanasisitiza hekima katika familia. Mtakatifu Gregory anasema familia yenye hekima huamua kwa sala kabla ya kusema ndio au hapana. Kwa kuwa mtakuwa na watoto mliojaliwa na Mungu, kataeni dhambi ya kuwafanya watoto hawa kuwa watumwa. Watoto walelewe katika familia ya Mungu yenye upendo. Katika familia moja, mtoto mdogo alienda shuleni.
Hiyo familia ilikuwa mtoto mwalimu, alikuwa ni mwalimu na ana mtoto katika darasa lile, na mke wake pia ni mwalimu. Akawa anasimamia mtihani. Aliandika mtihani, swali fupi kabisa kwamba kila mtoto aandike anachotaka kuwa kwenye maisha yake. Mtoto mmoja akaandika, mimi nataka kuwa TV. Mama akakasirika, kwa sababu ni mtoto wake, akakasirika, akaenda kumsemelea kwa baba kwamba imagine mtoto namwambia andike mtihani anataka kuwa nani, anasema anataka kuwa TV. Baba akaanza kukasirika, hawa ni watoto ambao hawajalelewa vizuri. Mama akasema taratibu, ni mtoto wetu, uje kwa adabu, ni mtoto wetu humu ndani, ina maana hajalelewa vizuri. Lakini mwalimu yule akasema tumuulize mtoto huyu kwa nini anataka kuwa TV. Akasema mimi nataka kuwa TV kwa sababu hata wazazi wangu wakitoka kazini hubadilisha nguo haraka, wanakimbilia kuiangalia TV kuliko hata mimi. Kwa naomba niwe TV ili wazazi wao wananiangalia. Na mara nyingi nikiwaona wazazi wakiwa kwenye TV wana furaha. Naomba na mimi nikawe TV ili niwe chanzo cha furaha kwa familia yangu. Je, sisi kwenye familia zetu ni TV za kweli? Wanangu wapendwa, watoto mtakaowapata na ambao mnao sasa wanahitaji furaha ya kweli. Ziko familia ambazo zimethamini zaidi TV kuliko watoto. Na ndio maana mtoto akasema naomba niwe TV, kwa kuwa TV iliwafurahisha wazazi wangu, hata mimi ningetamani wazazi wangu wawe na furaha. Vijana, muone umuhimu wa ndoa. Leo tunawapa vijana mfano hai kwamba ndoa bado ina uzito katika kanisa na jamii. Dunia ya sasa inaleta hofu, mashaka na changamoto juu ya ndoa. Lakini Sofia na Boniface leo mnatuonyesha kwamba ndoa inawezekana. Ndoa ni heshima, ndoa ni wito wa Mungu, ndoa ni njia ya utakatifu. Kaweni wenye busara ili Mungu aweze kutenda ndani mwenu. Ujumbe wangu wa mwisho kwenu, tutafakari juu ya neno hili ulimi. Ulimi. Ulimi ni mdogo sana. Ndio maana ukiangalia ulimi, Mwenyezi Mungu aliwekea mipaka minne. Huku unalinda ulimi, huku unalinda ulimi, huku unalinda ulimi. Kwa sababu ulimi ni mdogo sana, lakini unaweza ukaleta mitafaruko ya dunia mpaka hata vita. Ulimi una nguvu ya kujenga na kubomoa. Biblia imesema kifo na uzima huwa katika ulimi. Mithali 18:21. Kifo na uzima huwa katika ulimi. Tuchunge tunayoongea. Tuko wengi humu ndani tumeua kwa maneno. Tuchunge ulimi wetu. Maneno mazuri huponya, maneno mabaya hujeruhi ndoa. Kama tunakubaliana kwamba sisi sio wakamilifu, ila tunatafuta ukamilifu, Yakobo anasema epuka maneno ya hasira. Anasema ulimi ni moto. Ndoa nyingi huharibika si kwa vitendo, bali kwa maneno mabaya. Unapogeuka kuwa msemaji wa ndoa ya mtu, elewa kwamba wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Sherehe kisanga, wewe na masufuria huko yanakuhusu nini? Sio muda wa umbea huu. Ongea kwa upole. Unajua mimi nimejifunza, mtu anaweza wakaja watu watatu wana shida ofisini kwangu, nikawasaidia wawili. Huwa najiuliza kwa nini mimi nakuwa na moyo wa upendeleo wakati hata siwajui? Kumbe ni namna ambavyo wamekuja wanavyoongea. Unajua nyinyi mna hela nyingi sana, sio hamsaidii watu, au mwishoni anasema naomba hela, sitakupa. Siwezi. Ulidhani unanipamba kumbe unaharibu. Ongea kwa upole. Umemkuta Mwenzako amekosea, sasa rudi nyumbani, muite, mwambie mbona hili kama sijalielewa, atakupa maelekezo kuliko wewe sasa umemkuta pale klabuni, wewe hujafungulia kuku. Wewe sio mlinzi, wewe ni mume wa mtu. Hata wadada nao wanapokusalimia lazima kusalimia kwa adabu. Wewe ni mume wa mtu, sio tu mambo. Hizi step step sasa mwanzo kubadilisha wanangu, hizi za kupita pita jirani na boni, acheni, mtasababisha ugonjwa wa moyo kwa watu. Kula chuma hiyo. Sio habari za leo, nilikuwa naomba namba. Yani wewe unafanyia kibanda cha simu, lakini maisha ni watu. Hatusemi nyinyi mkajitenge, lakini tunataka watu waheshimu ndoa kama vile ambavyo wewe mwenyewe ndoa unaiona ni ngumu, nao wenzako wanaiona ni ngumu. Waombee, usiwe chanzo. Maneno kwa mfano Efeso anasema neno lolote lisilojenga lisitoke vinywani mwenu wanangu, linalobomoa la nini? Maneno kama asante, samahani, pole na kuombea ni mafuta ya ndoa. Sasa wewe mama nyumbani unaongea kama mgambo, baba naye anaongea kama polisi. Kuna familia hapo na naoka kituo cha polisi. Kimya wakati wa hasira wanangu ni hekima. Ukiwa na hasira usiongee, jinyamazie. Jipotea, unamfaidisha nani? Nyie mmetusumbua hapa, sisi tunaanza kusafiri usiku aje hii ndoa. Kesho tunaanza kusikia sijui njegere zimekuwa choroko, tutawatia ndani wote. Yesu alinyamaza mbele ya washtaki wake. Kanyamazeni wanapowashtaki. Tafuteni muda sahihi wa kujibu hayo wanayosema. Kimya huzuia majeraha yasiyo ya lazima kwenye maisha. Mimi nimejifunza sasa hizi, ambacho huwezi ukabadilisha usihangaike nacho. Wewe unahangaika mimi niwe mrefu leo na miaka 45 nitarefuka sana? Haitawezekana. Kwa lazima nikubaliane na kimo changu. Ndoa ni lazima iwe ya maombi badala ya kulalamika. Kaombeni. Mathayo anasema wanandoa wakisali pamoja Mungu huwajibu. Mtakatifu Agustino alisema kidonda cha ulimi kinauma kuliko kisu. Sijui ni kweli. Unajua kisu wakutandika mara moja tunapotea kabisa, ila ulimi sasa. La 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 la, mimi nimemkuta saluni na mwanaume alikuwa anasuka. Ni ushamba uliopitiliza, kwa sababu hata wanaume wanasuka siku hizi, si ndio jamani? Sasa huo ni ushamba uliopitiliza.
Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia,
Nasadiki.
Nasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba.
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste.
Nasadiki.
Tunasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa wafu na uzima wa milele.
Nasadiki.
Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya Kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako, mtumishi wako huyu kwa maji na Roho Mtakatifu, ukamwokoa katika dhambi. Basi ee Bwana, umtie Roho Mfariji, Mtakatifu Mfariji, umpe Roho wa hekima na akili, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa elimu na ibada, umjaze Roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wa paji
Yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Boniface na Sofia, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ongeza huko. Rudieni. 1, 2, 3.
Ndiyo.
Si umesikia? Unajua. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Sofia, unampokea Boniface awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Mfano wenu huu mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Pete. Mshike kwanza hivi, mshike pamoja. Bwana, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu,
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako na Roho Mtakatifu. Mbona huo wimbo mnaishia njiani jamani? Amewashawishi.
Tumemaliza maombi sasa.
Wawe na umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa lake. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na upendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kuna vitu vifupi vikiondoa kitabu. Havipigwi. Ala, nimegundua wewe mlevi.
Tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea kwa ajili ya kutakatifuza agano la ndoa na kile ulichoanzisha kwa wema wako ukitunze kwa majaliwa yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nanyi, awe nanyi, awe nanyi.
Awe rohoni mwako, rohoni mwako, rohoni mwako.
Inueni mioyo, mioyo, mioyo.
Tumeinua kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu, Mungu wetu, Mungu wetu.
Ni vema na haki na haki.
E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe umeweka maagano ya ndoa kuwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha amani, ili upendo safi wa ndoa takatifu uongeze watoto wengi. E Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako unapanga haya yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dunia, kuzaliwa kwa Roho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na ulimwengu zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana. Barikiwa mwenye kuja kwa jina mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana,
Bwana kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Tolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Lazarus Isimbe na wakilero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendezwa tangu kale, tustahili siku uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Fuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni.
wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo, nao aliowaunganisha kwa agano takatifu na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo, awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. Fundisha ya kuwa uliopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu, uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu, uliyeagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufutilia mbali. Uwatazame kwa wema watumishi wako hawa Waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako, upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti huyu wako Sofia daima, afuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, atambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima. Ampe heshima ipasayo, ampende daima kama Kristo alivyopenda kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulike kwa tabia yao njema, Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kuufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wa wenye heri na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Kwa furaha ya wanandoa tupeane amani.
Maisha, mchezo umeisha.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amen.
Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo.
Kanisa akajitoa kwa ajili yake ili apate kujiletea mke mtakatifu asiye na mawaa. Tuombe. E Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usindikize kwa fadhili zako ulichoanzisha kwa maongozi yako, ili hawa uliowaunganisha katika muungano mtakatifu na uliowashibisha kwa mkate mmoja na kikombe kimoja, uwajalie wawe moyo mmoja katika mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Hii ndiyo ile siku aliyoifanya Bwana. Leo umekuwa wangu, nami nimekuwa wako. Chaguo la moyo wangu, mifupa yangu, wewe wanitosha. I love you, darling. I love you, sweetheart. I will be faithful to you now and forever. Katika taabu, katika raha, katika afya, hata magonjwa. Katika taabu, katika raha, katika afya, hata magonjwa. Hii ndiyo ile siku leo nakutambulisha, watu wetu wakuone, watu wote wakujue, waridi la moyo wangu, furaha yangu, baby nakupenda. I love you, darling. I love you, sweetheart. I will be faithful to you now and forever. Katika taabu, katika raha, katika afya, hata magonjwa.
Wanakuja hapa kwa baraka, wanaenda kwao. Wanashuka pale chini. Basi tumeshuhudia ndoa na tuwatakie neema nyingi na baraka tele. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuinamishe vichwa kwa ajili ya baraka. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima Katika nyumba yenu.
Amina.
Mpate baraka ya watoto, faraja ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya Mungu ya milele.
Amina.
Na nyinyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Baba Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.